Kubwa zaidi, mwarobaini wa haya yote ambayo yamekuwa yakitokea katika chaguzi zetu na haya ambayo yametuweka kwenye huu mkwamo tuliopo, ni sheria mbovu za uchaguzi, ni kanuni mbovu za uchaguzi. Kwa nini tunahitaji sasa? Tunahitaji mabadiliko makubwa ya mifumo yetu ya uchaguzi, kuanzia kanuni za uchaguzi, sheria za uchaguzi, muundo wa tume ya taifa ya uchaguzi. Of course wanaita tume huru ya uchaguzi, lakini hakuna uhuru wowote. Yaani ule muundo wa tume ya uchaguzi ni muundo wa kila siku kuwahi kutokea. Kwa tunahitaji tupate tume huru ya uchaguzi kwa uhalisia wake. Sasa hii tume huru ya uchaguzi tulionayo ni tume huru tu kwa nadharia, jina tu tume huru, lakini ukiangalia muundo wa tume huru hakuna kila kitu pale. Kwa hiyo tunahitaji tupate tume huru ya taifa ya uchaguzi. Tunahitaji tufanye marekebisho na maboresho ya sheria za uchaguzi. Tunahitaji kanuni zitakazoongoza uchaguzi, kanuni zitakazosimamia huu uchaguzi ziwe kanuni bora zinazoendana na mazingira sasa, zitakazokidhi mahitaji na matarajio ya mchakato wa uchaguzi. Tunahitaji tume ya uchaguzi ifumliwe. Viongozi wote waandamizi wa tume ya uchaguzi kuanzia ngazi ya taifa mpaka huku chini wateule wa rais. Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Yaani rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakwenda kuteua mamlaka zinazosimamia uchaguzi, ili hali yeye mwenyewe ni mgombea katika uchaguzi huo huo, chama chake kinashiriki katika uchaguzi huo huo. Fair iko wapi? Sio kama tunaelewana? Haya, wakurugenzi hawa automatically ni makada wa Chama cha Mapinduzi, ndio wanasimamia chaguzi zetu. Watendaji ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Wakuu wa wilaya hawa ni wajumbe wa kamati za siasa, wajumbe wa halmashauri kuu za CCM huko huko kwenye maeneo wanayotoka, na ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Haya, kwa hiyo dasi unakuta dasi unakuta ndo mwenyekiti wa kamati ya rufani ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi, watu wasiwe wateuliwa wa rais. Sio kama tunaelewana eh? Watu wapatikane kwa CV zao, watu watoke kwenye vyama vya siasa, watu watoke kwenye asasi za kiraia, kuwepo na muundo wa uwazi, muundo huru utakaoweka watu kwa uwezo wao, kwa uwakilishi wao, ili sasa tuzielekee chaguzi zilizo huru na haki. Lakini pia sheria za uchaguzi hizi ni mbovu, hazisimamiwi vizuri, kanuni za uchaguzi. Tunahitaji ushirikishwaji na ushiriki wa moja kwa moja wa vyama vya siasa katika huu mchakato wa uchaguzi. That's why tunasema no reform, no election.
Karibu bwana.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, maazimio ya kamati kuu ya chama chetu ni no reform, no election.
Karibu sana.
Ndio maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Hivyo sasa, wanachadema wote nchi nzima tutalazimika kuyaishi na kuyatekeleza kwa kauli na vitendo. Na sisi kama viongozi sasa tuna wajibu wa moja kwa moja kwenda kuwahamasisha wananchi, kuwapa elimu, kuhakikisha kwamba hii dhana ya no reform, no election inakwenda kutekelezeka kwa vitendo katika uhalisia wake kupitia uchaguzi wetu wa ndani ya chama uliofanyika tarehe 21 Januari. Ulikuwa ni uchaguzi bora kuwahi kutokea duniani. Hivyo sasa hata Chama cha Mapinduzi walipaswa wajifunze kutoka kwetu, kwa sababu sikio la kufa halisikii dawa, wao wana ya kwao, lakini ulikuwa ni uchaguzi bora kuwahi kutokea. Na ndiyo maana sasa unaona hata wana CCM wameshindwa kucomment chochote kwenye uchaguzi wetu. Badala yake wao wamefanya mambo ya kihuni kabisa. Katiba yao inaelekeza hivi, wao wanaelekeza hivi. Yaani ni mifumo ya kidikteta tu. Wao uliona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kimsingi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivyoulizwa swali na mjumbe Mwasi Kamani kwenye ule mkutano mkuu wao juu ya utaratibu wa kumpata mgombea, hakuwa na majibu ya moja kwa moja.
Sasa watu ambao wanaweza kuminya demokrasia ndani ya chama chao hawawezi kushindwa kuminya demokrasia huku nje. Kwa hiyo unaona sasa Chadema ni kimbilio la Watanzania. Chadema tuwafanya vitu ambavyo vimenyooka kwa vitendo, sio kwa maneno. Yaani sisi tunachokihubiri kwenye katiba yetu hii ya chama ndicho tunachokwenda kukipractice. Na ndiyo maana tunasema Chama cha Mapinduzi kimepoteza uhalali tena wa kuendelea kuwaongoza Watanzania. Ogopa sana unakuwa na mtu ambaye anahubiri kitu asichokiamini. Tunapozungumzia no reform no election, tunamaanisha kama hakuna maboresho katika mifumo ya uchaguzi, hakutokuwepo na uchaguzi. Sijui kama unanielewa. Sasa watu wanakuwa wanachanganya hizi zana mbili. Kuna kutokuwepo kwa uchaguzi kabisa, zana ambayo Chadema tunamaanisha, na kuna kuto kushiriki uchaguzi. Sasa sisi hatusemi hatutoshiriki uchaguzi, tunasema uchaguzi hautokuwepo kabisa. Sio kwa maana sisi tutajitoa vyama vingine vishiriki, no. Tutatumia people's power kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Ndicho tunachomaanisha. Sio kwamba sisi tutajitoa. Tafsiri yake ni nini? Wanachama wetu, wananchi kwa ujumla, wajitokeze kwa wingi, watie nia kwa tafsiri kwamba tunaamini tutaishinikiza serikali kwenda kufanya marekebisho na maboresho katika mfumo wetu mzima wa uchaguzi. Ikishindikana basi uchaguzi hautokuwepo. Tafsiri yake ni nini? Si CCM watakaogombea, si Chadema watakaogombea, hakutokuwa na chama ambacho